Tupa kibali tena leo na tuko mbele zake. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie leo tutamwona Bwana. Leo tutamwona Bwana. Bwana yupo katikati yetu na sisi hatukujua yupo katikati yetu. Tarajia kupokea muujiza wako katika jina la Yesu. Amen. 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 Kama unaandika, andika. Bwana inamisha mbingu. Hii sio kawaida. Bwana inamisha mbingu. Amen. Kitabu kile cha Zaburi 144, 144, 144, mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Hebu sema nyuma yangu, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Yaani Bwana anatufundisha vita, namna ya kuzibonda na kutandika adui kwa jina la Yesu. Anasema mstari ule wa pili, na muhisani wangu na boma langu, ngome yangu na mwokozi wangu, ngao yangu niliyemkimbilia, huwatiisha watu wangu chini yangu. E Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue, na binadamu hata umwangalie? Binadamu amefanana na ubatili, siku zake ni kama kivuli kipitacho. Bwana, uziinamishe mbingu zako, ushuke, uiguse milima, nayo itatoka moshi. Utupe umeme uwatawanye, uipige mishale yako uwafadhaishe. Uinyoshe mikono yako toka juu, uniponye, unitoe katika maji mengi, katika mkono wa wageni. Vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wa kuume ni mkono wa uongo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Mwenzetu alifika mahali ambapo alitaka Mungu aingilie kati katika mambo yake. Mambo yamekuwa ni magumu, hayaendi. Kila kukicha afadhali ya jana. Mambo hayaendi. Inafika mahali, mtu wa Mungu, jina lako linabadilika. Unaitwa kwa mujibu wa shida yako. Kama ni mgonjwa, unaitwa kwa jina la ugonjwa wako. Nani yule mwenye BP? Nani mwenye sukari? Nani mwenye vidonda vya tumbo? Nani yule anayepigwaga na mume wake? Nani anayepigwaga na mke wake? Unajua wanawake kupiga waume zao haisemwi sana, lakini tunapigwa wapendwa. Tena tunakung'utwa kweli, na ole wako mke akijua kwamba anakuwezea, aisee wanapiga. Na bla zangu moja alikuwa anaitwa jina lake Japan. Sasa Japan alikuwa bonge la mtu. Alafu mke wake alikuwa mrefu hivi. Alafu akawa na, yani shemeji alikuwa na mkono mmoja yani kama bouncer fulani hivi, ila ni mrefu. Alafu blaza yeye bonge hivi. Sasa blaza kila akijaribisha afokefoke anapigwa knockout. Blaza kajitahidi kajitahidi. Akuta kila akijaribisha bwana, akisema tumkamate na kunyoosha, ananyooshwa. Blaza akabidi asuke dili bwana, vijana wa mtaani. Jamani mwenzenu unapigwa. Sasa heshima imekuwa ndogo. Sasa leo mimi nitalianzisha. Enzi hizo tulikuwa tunatumia koroboi. Mimi nitalianzisha. Afu kilaisha jamaa tukitaka kwanza kwenye kunguta pale.
Naambia leo sasa nakufundisha leo, alafu napuliza koroboi. Alafu mnaingia. Mkifika pale mwacheni ngumi za ukweli, maana amezidi. Basi dili zikapangwa, nikakubali. Brother Japan amekaa pale akalianzisha, akaanza kufoka. Unajua mwanamke unanidharau sana wewe, unanishinda kuniheshimu. Mimi nakuachiaga tu, lakini leo lazima nikunyooshe leo. Leo utafahamu kwamba kwa nini mimi ni mwanaume. Ah, wewe baba nani, wewe baba nani, nakuonea huruma, oho, umesahau za juzi. Akamwambia leo nakwambia nakunyoosha leo. Jamaa alipoona kwamba anaanza kuiva, jamaa akafanya kwa moyo, akafungua mlango. Majamaa yakaingia, alimkumuta shemeji. Alimkumuta. Basi mume wangu nimekosa, mume wangu sirudi tena. Akamwambia mimi nakuachia. Jamaa liko pembeni ya mlango pale. Mimi nakuachiaga tu, lakini leo lazima nikushikishe adabu. Ala, wewe unafikiri nini nini? Basi mume wangu nimekosa jamani, sirudi tena. Akamwambia mimi we. Baadaye akawaminya jamaa, hey, jamaa wakaishia. Alafu jamaa akawasha koroboi. Mimi nakuachiaga tu wewe. Ala. Adabu na heshima ikawa imepatikana. Mama anajua ndio majeshi ya kukodiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ziko nyakati unaweza kuwa unaitwa majina yako mtaani, mama gani? Mama anayepigwaga kila siku saa 8 yule. Nani yule anayefukuzwaga? Nani yule? Yaani umekuwa na majina kutokana na mateso unayopitia, majaribu unayopitia. Sasa hapo ilifika mahali mtumishi wa Bwana akasema, kwa kweli kwa hapa tulipofikia, Bwana ziinamishe mbingu. Ziinamishe mbingu Bwana. Na hii milima ya mateso na haya majaribu, Bwana uiguse katoke moshi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hii milima ambayo inaleta matatizo ukaiguse Bwana ikatoke moshi. Yatosha kwa muda ambao nimeteseka. Anasema Bwana ahimidiwe Bwana tufundishaye vita, anayefundisha mikono yetu kupigana, anayefundisha vidole vyetu kufyatua vita. Haleluya, haleluya. Na sio hilo tu, anasema Bwana uinamishe mbingu zaidi sana, ufyatue radi zako. Tunaomba mchana wa leo Bwana akaachilie radi hizo zikatembee na kupasua kila kazi za adui na kila mateso na kila uonevu na kila kamba ambazo zimetufunga zikakatike leo kwa jina la Yesu. Na Bwana akaachilie mishale yake, hao maadui wakatawanyike, wakafadhaike kwa jina la Yesu. Hujasema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana azinamishe mbingu. Mama Shayo, hiyo milima iguswe. Bwana iguse. Bwana iguse katoke moshi. Bwana iguse katawanyike. Bwana iguse katuachilie. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Yako mambo watu wa Mungu yanachosha. Yako mambo watu wa Mungu yanakatisha tamaa. Yako mambo ambayo watu wa Mungu yanatufanya kwamba tusitembee kifua mbele. Maana hata ukisema utembee kifua mbele, unasema mbona na hili nalo lipo, mbona na hili nalo lipo. Leo hii mchana huu wa leo, Bwana aziinamishe mbingu, akaguse milima hiyo kwa jina la Yesu. Akaguse milima hiyo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ahimidiwe Bwana, mwamba wangu, mwamba wangu, mahali pa kusimama, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama haitoshi, mtumishi wa Bwana anaendelea, anasema yeye ndiye muhisani wangu, mfadhili wangu, mtegemezaji wangu, msaidizi wangu, mwezeshaji wangu. Haleluya, haleluya. Unajua kuna wakati unaweza ukategemea wanadamu wakakusaidia, lakini wanadamu hawafai. Uko wakati wakijua kwamba unawategemea watakutesa, watakunyanyasa, lakini Mungu aliye hai sivyo alivyo Mungu wa Yakobo. Yeye unapomtegemea na akijua kwamba umemtegemea atakusaidia. Haleluya, atakusaidia. Haleluya, atakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninapenda andiko hili. Kuna wakati nilipita kipindi kigumu. Kipindi hicho ni kwamba nimepita mahali fulani, wakatokea wale wasanii nikafanya nao vita, mimi na jamaa yangu Mbela, katika vita ile, kwa sababu ya utundu ule na hatujaokoka, jamaa wana wakatufanyia vituko. Mbela akateswa kivyake na mimi nikateswa kivyangu. Sasa mimi kwangu alinyoa nywele, waliponyoa nywele zikawa zote. Nikasema sasa hapa jamaa, nini kilichobakia? Nywele umechukua, Kinachoendelea ITV hapa, ina maana kuna siku utakuta mwenyewe umeshaondoka. Nikawa na hofu sio ya kawaida. Hofu imenikamata, sina msaada. Nikaenda kwa kiongozi wangu wa dini, nilikuwa ni mpenzi sana wa dini yangu ile kubwa ya kwanza. Nikaenda kwa kiongozi wangu wa dini, nikasema, kiongozi wa dini, tayari majamaa ameshaninyoa nywele, alafu wazi wote vimebakia vitundu, nini kinachoendelea? Naomba kiongozi wa dini unisaidie. Kiongozi wa dini akawa hana majibu, akasema sikiliza, alikuwa ni mzungu, akasema inawezekana umekosea mila za kwenu. Nikamwambia pumbavu, haleluya, nimekosea mila wapi? Na mimi nywele zimeondoka, ninataka nipate majibu juu ya shida yangu. Wewe unaniambia nimekosea masharti ya kwetu, manake nirudi nikatambike. Hauna majibu. Haleluya, haleluya, hauna majibu. Manake ni kwamba kama una majibu lazima nipate majibu jinsi ya kutoka. Unajua mtu kama uko kwenye teso unahitaji upate majibu ya kutoka, sio dalili za mtego, sio dalili za mateso, bali unataka upate majibu jinsi ya kutoka. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Nikashikwa na hofu, nikawa nalala kwa tabu. Unajua kwenye dini na kwenye imani kuna namna fulani ya kujiongeza. Nikawa nikiingia kulala, naingia naweka na maji, unaweka na maji unamwagia kwenye ukuta, alafu na mfupa wa nguruwe unachukua na unachomeka kwenye nani, kwamba nao utasaidia, kumbe sijui. Uwe, jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza mpendwa wa moyo wangu, sikiliza mpendwa wa moyo wangu, tunamhitaji Mungu, hatuhitaji watu, tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu atusaidie. Majibu hayakupatikana, nikawa katika teso zito, ninalala kwa tabu, ninalala nahangaika. Atukuzwe Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu atupendaye upeo, Mungu atujuae, Mungu ambaye wakati wetu uko mikononi mwake, hatima yetu iko mikononi mwake. Tulikuwa hatuna msaada, maana baada ya kunyoa zile nywele, nafikiri huko walikokuwa walikuwa wanagonga chairs, chairs. Muda sio mrefu jamaa atakuwa wa mboga. Muda sio mrefu jamaa atakuwa wa mboga. Wakawa wananitazama hata nikipita mtaani. Alafu unajua majamaa yana sanifu mbaya. Unajua linakujia usiku linakukaba, alafu mchana anakuambia sasa hizi umelaleje? Unauliza nimelaleje wakati umenikaba usiku wewe vipi? Uwe, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, nikatembea katika hali kama hiyo, hofu imekamata. Wazazi wangu hawajaokoka na wameshikwa na hofu, hawajui namna ya kutoka. Nywele zimetoka na hazirudi, matundu yanaonekana pale. Ikafika wakati hofu imenizidi, tukawa na ndugu yangu Mbela, tukaanza kuingia kwenye maombi ya kufunga. Alafu tukifunga hatujui hata jinsi ya kuomba. Tunafika pale tunakimbilia ulinzi. Hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Yote haikusaidia, nywele hazikurudi, hofu ikazidi, lakini ahimidiwe Bwana asiyetufanya kuwa mawindo yao, asiyetutoa kuwa mawindo yao, maana mtego umevyatuka nasi tumeokoka. Ndipo siku moja nikiwa nimelala usiku, nikasikia sauti inaniambia, amka, soma Zaburi ya 91. Nikaambiwa soma Zaburi ya 91. Na sisi kwenye dini yetu kule tulikuwa tutumiage Biblia, tulikuwa tuna kitabu fulani hivi sikitaji, unaona sasa. Lakini ikabidi niamke, nikaanza kutafuta hiyo 91 iko wapi. Nikaanzia kitabu cha Mwanzo mpaka ninafika karibia na Ufunuo, natafuta Zaburi 91. Hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndipo nikapata maandiko yenye nguvu. Acha nikusomee kidogo pale, acha nikusomee kidogo pale. Zaburi ya 91, Zaburi ya 91. Nikaipata ile Zaburi, nikaanza kuisoma. Nikasema huyu Mungu ni Mungu wa ajabu, na ndio mara yangu kusikia sauti ya Bwana. Akasema hivi, ule mstari wa kwanza, akasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Nikasema hii kama inakuja kuja katika teso langu, kama inaita majibu. Akaendelea pale akasema, kama nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu na Mungu wangu nitakaye mtumaini. Na mimi nilikuwa sina wa kumtumaini, maana nywele wamechukua, sijui nini kinachofuatia. Nikawa nimejaa hofu, lakini anasema Bwana atakuwa yeye ndiye ngome na ndiye kimbilio na ndiye msaada wangu, na yeye ndiye wa kumkimbilia, maana yeye Atakuokoa na mtego wa mwindaji. Mimi hawa waliochukua nywele zangu hawa ni wawindaji, maana wakunisubiri niwe macho ili niwaone, wamenisubiri mpaka nilale. Hawa ni wawindaji, lakini Bwana anasema ataniokoa na mtego wa wawindaji. Nikasema hapa pa kumsikiliza vizuri, nikaendelea kusoma. Anasema kwamba na tauni iharibuyo usiku, na kama manyoya yake atakufunika chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Nikazidi kupata amani. Mstari ule wa 5 anasema hivi, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Nikasema hapa nimeanza kukaa vizuri. Anasema wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo hapa mstari wa 7 nikasema hii imekuwa nzuri sana. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, inawezekana wa 1000 nao wamenyolewa kama mimi, wameanguka upande wa kulia, mimi kwangu haijalishi. Anasema naam, 10,000 nao wamenyolewa pia wako upande wa namna hii, nao pia anasema mauti hiyo haitakukaribia wewe, isipokuwa utayaona. Anasema ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo wasio haki. Hapo nikamshangilia Bwana, imani yangu ikainuka. Anasema mstari wa 9, kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe. Ni kweli wachawi wamenyoa nywele zangu, wamechukua, lakini mabaya hayatanipata mimi. Yaani maana yake ni hivi, hata kama wanafika kule nyumbani, unajua wao unapulizaga, anasema uff uff, lakini akipuliza inamrudia mwenye. Manake mimi nimeokolewa na Bwana, niko chini ya uvuli wa mbawa za Bwana.
Amen, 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 amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana. Tuendelee kidogo pale. Anasema hivi, anasema ila kwa macho yako utayatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Yaani sio wewe tu peke yake, mpaka hata nyumba yako homa hazikaribii. Sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaendelea kusema pale, anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake, sio malaika wake. Soma vizuri hapo. Atakuagizia nini? Malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Nikasema kwisha, hapa walipati ng'o. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Na anasema hivi mstari wa 12, kazi yao malaika sasa. Sasa mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe, usije ukajikwaa mguu wako kwenye njia panda, usije ukajikwaa mguu wako kwenye ilizi, usije ukajikwaa mguu wako kwenye mzizi. Haleluya, haleluya. Lakini kama haitoshi, kwenye vita anayetufundisha anasema mstari wa 13, anasema utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu. Hujasema amina, sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 14 anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuwa amenijua jina langu, na kwa sababu amekaza kunipenda. Niseme hivi, popote pale unapopitia mtu wa Mungu, hata kama vita ni nzito, kaza kumpenda Bwana. Hata kama machozi yanakutoka, kaza kumpenda Bwana. Hata kama unafukuzwa kazini, kaza kumpenda Bwana. Hata kama majaribu yamesimama, kaza kumpenda Bwana. Hata kama wanaokuchukia wamekuwa ni wengi, kaza kumpenda Bwana. Hata kama mambo yako hayaendi, kaza kumpenda Bwana. Hata kama inakuweje, kaza kumpenda Bwana. Hata kama namna gani vipi, kaza kumpenda Bwana. Hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kaza kumpenda Bwana, kaza kumpenda Bwana mama. Hata kama nyumbani unapigwa, kaza kumpenda Bwana. Hata kama hawaachi hela za mboga, kaza kumpenda Bwana. Hata kama namna gani vipi akieleweki, kaza kumpenda Bwana. Unajua hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kaza kumpenda Bwana.
Hata kama mwenye nyumba amekuja hela ya kodi haipo, kaza kumpenda Bwana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Wewe kaza kumpenda Bwana. Kaza kumpenda Bwana. Kaza kumpenda Bwana. Unajua wengine mambo yanapokuwa hayaeleweki wanalegeza kumpenda Bwana. Wewe usilegeze kumpenda Bwana. Kaza kumpenda Bwana kwa jina la Yesu. Kaza kumpenda Bwana kwa jina la Yesu. Kaza kumpenda Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ndipo maandiko yanasema namna hii. Mstari wa 15. Ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Niliposoma maandiko haya nikasema, wachawi kazi yenu imeisha. Nywele mmechukua, lakini kazi yenu imeisha. Hata kama mmenitisha kwa siku kadhaa, lakini nimegundua mimi nakaza kumpenda Bwana. Hizo nywele mmechukua mkae nazo tu, ni sawa na mtu ambaye ameenda saluni ameokota manywele. Wewe beba manywele tu ya kutosha, lakini mimi uzima wangu uko mikononi mwa Bwana, wala hutaweza kunifanya kitu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, sisi watu tuliookoka tutaondoka kwa wakati wa Bwana. Yaani hatuondoke ovyo ovyo, yaani hatuondoke ovyo ovyo. Yaani hata kama ufike sehemu utengeneze mambo ukiwa hujavaa nguo bado hayatafanikiwa. Maana yake yuko ambaye ametuleta hapa, na huyo aliyetuleta yuko na kusudi. Sasa hebu fikiria kama sasa hivi kama wangefanikiwa, maana yake kaburi langu lingekuwa limeshaota mpaka na majani, alafu na ndugu zangu wangeshaanza kulitembelea, alafu na vile vyuma ambavyo wanakaga msalaba jamaa wangeshapita navyo. Haleluya, haleluya. Wameshapima scraper siku nyingi, yani imesaulika mpaka sema hapa si ni kaburi la nani, naona kama ni tuta fulani hivi, yaani ishasaulika. Lakini atukuzwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo yao. Mtego umevyatuka, nasi tumeokoka, nasi tupo tunatangaza matendo makuu ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akaenda huku na kule akitenda kazi njema, akitenda miujiza. Walio wagonjwa alikwenda akiwaponya, waliofungwa alikwenda akiwafungua. Huyu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Hujasema amina, sema amina. Hujasema amina, sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uweza wake ni wa ajabu, utukufu wake ni wa ajabu. Yeye ni mkuu mno kati ya wakuu, yeye ni mkuu mno kati ya wafalme, yeye ni mfalme mkuu mno kati ya mamwamba na wale majemedari wa vita, yeye ni wa pekee. Maana majemedari wengine wanakufa, majemedari wengine wanatoweka, lakini Yesu Kristo yu hai. Yesu Kristo yu hai. Yesu Kristo yu hai, mwana wa Mungu yu hai, mwana wa Mungu. Ninampenda Yesu wa Galilaya, jinsi ambavyo anatenda maajabu, jinsi ambavyo anatenda miujiza. Ni Bwana wa huruma, ni Bwana wa upendo, amejaa nguvu, amejaa huruma ya ajabu. Alinihurumia atakuhurumia, alinihurumia atakuhurumia. Unajua kipindi hicho kama si Bwana kwa upande wetu, Israeli na aseme sasa, wanayotutafuta wangetumeza tungali hai, lakini atukuzwe Bwana, mtego umefyatuka, nasi tumeokoka, nasi tuko hapa leo tunatangaza matendo makuu ya Bwana, tunatangaza uweza wake, tunatangaza utukufu wake, tunatangaza nguvu yake, tunatangaza uponyaji wake, tunatangaza miujiza yake, tunatangaza uweza wa ajabu, tunatangaza huruma yake, tunatangaza utukufu wake, tunatangaza neema yake, tunatangaza ushindi wake. Ahimidiwe Bwana, Ahimidiwe Bwana. Hebu tumwambie Bwana mchana wa leo, Bwana inamisha mbingu, inamisha mbingu Bwana, uguse milima, milima ikatoe moshi. Hii milima mpaka lini? Hii milima mpaka lini? Hii milima mpaka lini? Maana kama kulia tumelia, maana kama kuchekwa tumechekwa, kama kudharauliwa tumedharauliwa, mpaka lini Bwana? Inamisha mbingu Bwana. Mama huyu anatoa machozi, inamisha mbingu Bwana. Mama huyu analia, Bwana Mungu mtakatifu, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana. Twende kwa nani? Maana kwako uko uzima, maana kwako uko msaada Bwana, hakuna kwa mwingine yeyote. Tunakuhitaji Bwana na nguvu zako, tunakuhitaji Bwana utukufu wako. Mwangalie baba huyo, muhurumie Bwana. Mwangalie kijana huyo, muhurumie Bwana. Hii milima Bwana mpaka lini? Bwana shuka, inamisha mbingu Bwana, inamisha, inamisha mbingu, inamisha mbingu Bwana, inamisha mbingu, inamisha mbingu Jehova, inamisha mbingu Bwana, gusa milima hii, yatosha kwa muda mpao tumelia na kuomboleza, yatosha kwa muda mpao tumesikitika Bwana, yatosha kwa muda ambao tumebezwa, tumekataliwa, tumetengwa, tumeonekana kwamba si kitu. E Bwana, inamisha mbingu, inamisha mbingu, inamisha mbingu Jehova, inamisha mbingu mfalme mwema, inamisha mbingu Bwana, milima ikatoe moshi. Gusa milima hiyo, milima hiyo, milima ya magonjwa, milima ya kukataliwa, milima ya kusingiziwa, milima ya kudhulumiwa, milima ya mateso, milima ya magonjwa yasiyoponyeka. E Bwana, inamisha mbingu. Osha, oh, oh, sika likemori basaka, inamisha mbingu Bwana, inamisha mbingu Jehova, inamisha mbingu. Ni wewe Bwana wa kutufuta machozi, ni wewe Bwana wa kutusaidia. Wako watu tumewambia mambo yetu, badala ya kutusaidia wametucheka, baada ya kutusaidia tumekuwa ni wimbo kwao, tumekuwa ni mazomeo kwao, tumekuwa ni kituko kwao. Inamisha mbingu Bwana, gusa milima, gusa milima Jehova, gusa milima ya mateso, gusa milima ya madeni, gusa milima ya magonjwa, gusa milima ya kukandamizwa, gusa milima ya kukataliwa, gusa milima Bwana, gusa milima Jehova, gusa milima, gusa milima. Oh, kama riboshaka tumishi wako Daudi akainua macho akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu natoka wapi? Msaada wako ukwako Bwana, msaada wangu ukwako Bwana, uliumba mbingu na nchi, asiyewacha mguu wetu usogezwe, asiache mguu wetu usogezwe. Bwana, inamisha mbingu, inamisha mbingu Bwana, inamisha mbingu Bwana. Tazama ndoa hii imekuwa ni ndoano. E Bwana, inamisha mbingu, inamisha mbingu, gusa milima hii Bwana, gusa milima hii mfalme mwema, gusa milima hii Mungu, gusa milima hii Bwana. Mbona mateso yameongezeka? Mbona kilio kimeongezeka Bwana? Gusa Bwana, gusa mfalme mwema. Liko moria basaka, lika moriamo, like moria basaka. Mahali ulipo naomba usimame, mahali ulipo naomba usimame. Hebu sema kitu na Bwana, mwambie Bwana juu ya shida yako, mwambie Bwana juu ya vita vyako. Usinyamaze, paza sauti, usinyamaze, paza sauti. Mwambie Bwana, inamisha mbingu, gusa milima Bwana. Roka Maria basaka osha like moria bosika linderika moria basaka mondarike riantarabasa Boria basaya lindebosa babakuria mondarikeria bosaka. Bwana inamisha mbingu, gusa milima Bwana, gusa milima, gusa milima Bwana, gusa milima Jehova, gusa milima majaribu, gusa milima magonjwa. E Bwana ikatoke moshi, e Bwana ikatoke moshi, e Bwana ikatoke moshi, e Bwana ikatoke moshi. Ikamoria basaka likamori kandarabasa likaboria masaka. Bwana inamisha mbingu, inamisha mbingu Bwana, gusa milima Mungu, gusa milima Bwana, gusa milima Bwana ya afya, gusa milima Bwana ya kazi, gusa milima Bwana ya familia, gusa milima ya watoto, gusa milima Bwana ya huduma, gusa milima Bwana ya masomo, gusa milima Jehova, gusa milima ya uchumi Mungu, ikatoe moshi, ikatoe moshi, ikatoe moshi, ikatoe moshi. Ni wewe Bwana tunayekuangalia, ni wewe Bwana tunayekutegemea, ni wewe Bwana uliye msaada wetu, ni wewe Bwana, hakuna mwingine wa Kutusaidia, hakuna mwingine wa kutusaidia. Oh, oh, likamoria bosaka linderia bosiririka limoria mosaka yata like moriko tarianda like moramasa. Twende wapi Bwana? Twende wapi Mungu tupate msaada? Tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako Bwana, tunakuja kwako Bwana. Ni wewe Bwana wa kutusaidia, ni wewe Bwana wa kutufungua, ni wewe Bwana wa kututoa, ni wewe Bwana wa kutuisha, ni wewe Bwana wa kutufungua, ni wewe Bwana wa kutuinua, ni wewe Bwana wa kutuwezesha, ni wewe Bwana mosaboka likamoria basika linderikantariaba osaboshabayata likemorianta likemora. E Bwana, imezidi, imezidi Bwana, imezidi, imezidi Mungu. Ni wewe Bwana utusaidie, ni wewe Bwana ututoe, ni wewe Bwana utufungue. Likamoriamo likamoria basaka likeboriandariaba liseboria mota mosaka. E Bwana, achilia Mungu, achilia Bwana, achilia Bwana, achilia Bwana. Jibu maombi watu wako, jibu maombi watu wako, jibu Bwana fungua, jibu Bwana ponya, jibu Bwana fungua. Mondaria bosika likamori montoriandariaba likeboriandarieka mondarikariabasa poramasabababa. Mchana wa leo, mchana wa leo tuko mbele zako Bwana. Maadui zetu lazima wapigwe, maadui zetu lazima wapigwe. Achilia Bwana huo upanga wa radi, huo upanga wa radi, huo upanga wa radi, ukafyeke, ukafyeke maadui, ukafyeke maadui, ukafyeke maadui, ukafyeke wapinzani, ikafyeke maadui, ikafyeke wale ambao wanasimama kinyume chetu. E Bwana, upanga wa radi, tuma upanga wako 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 wa radi, ukatembee kwenye vilinga vyao, kukata ilizi zao, kukata mazindiko yao, kukata mapembe yao, kukata kazi zao, kukata mafukizo yao, kukata manuizo yao, kukata kazi zao, kukata utegaji wao, kukata mitego yao, kukata kazi zao. Upanga wao, upanga wa radi, upanga wao, upanga wa radi, kata kata Bwana, kata kata Bwana, kata kata Bwana, kata kata teketeza, kata kata haribu, kata kata teketeza kwa jina la Yesu Kristo. Upanga huo, upanga huo, upanga huo, upanga huo kwa jina la Yesu Kristo. Likamoria basaka, achilia mishale yako, achilia mishale yako, ukawafadhaishe, ukawafadhaishe, wakafadhaike, wakafadhaike wote wanaowinda watu wako, wakafadhaike wote wanaokandamiza watu wako, wakafadhaike wote wanaoonea watu wako, wakafadhaike wote wanaokandamiza watu wako, wakafadhaike wote ambao wanatesa watu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye mishale hiyo, mishale hiyo, mishale hiyo, mishale hiyo ikalenge kwenye target, ikatembee kwenye target, ikatembee kwenye target. Kazi zao zikapate kuwa ni ukiwa, kazi zao zikawe ni ukiwa, kwa jina la Yesu Kristo. Oshaboriandaria karabasaka likamoria bosika lindaria basaka yata mondarikaria bosiririka roshaporia basika likemoria basaka mondarikeria basaka. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana. Mbona adui anaonea tu, mbona adui anaonea tu, mbona adui anaonea tu, mbona adui anaonea tu. Upo Bwana, upo Bwana, upo Mungu wetu, upo Bwana, upo mfalme wetu, upo mtetezi wetu, upo ngome yetu, upo uliye kimbilio, uko uliye msaada. Mchana wa leo, mchana wa leo Bwana, tunahitaji kutoka, tunahitaji kutoka kwenye ukandamizi, kwenye uonevu wa adui. Tukamoria basaka likemoria bosaka boramashabayata romo saboito Yesu Kristo mosabayata likemoria basaka. Yesu tembea, hudumia watu wako, hudumia watu wako, mhudumie mama huyo, mhudumie baba huyo, mhudumie binti huyo, mhudumie mtoto huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Likamoria basaka motariketeria basaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
Inua Mtakatifu, ninakuinua Mungu uliye hai, ninakuinua Jehova. Lika moramashanda mondaria basaka oshabo tarikaika linderia basaka. Roho Mtakatifu mondarikandaribosai Yesu Kristo, tembea Bwana katikati yetu, tembea Bwana, hatuwezi bila wewe, tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Basi niombe, wewe ambaye unahitaji maombezi, pita mbele. Wakati waimbaji utakuwa wanaimba hapo, pita mbele, pita mbele tuweze kuomba na wewe. Yuko Bwana kutusaidia, yuko Bwana kutuponya. Bwana inamisha mbingu, inamisha mbingu Bwana, gusa milima, gusa milima Bwana, gusa milima Jehova, gusa milima, na milima hiyo ikapate kutoa moshi leo, ikatoe moshi leo. Yatosha Bwana, tumelia vya kutosha, tumeomboleza vya kutosha. Yatosha Bwana, yatosha Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati Bwana. Yatosha mfalme mwema, ni kwako Bwana twajileta, ni kwako Bwana tunakuja Mungu. Riko moria basaka forama shanda yata rosa babalikenteriaba. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Nikusalenda mbele za Bwana, nikusalenda mbele za mfalme, nikusalenda mbele za Mungu mkuu. Likamorabashanda porabasabayata linderiabasaka mataramasaka likamorantariabasa likamoriabosaka morantaikeriabasa.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Baba ninakupa sifa, Baba ninakupa utukufu, Baba ninakuinua mfalme mwema.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
E Bwana, ni wakati wa milima kuguswa na moshi ukapate kutoka kwa jina lako ranariandarabasa likamoriabasaka.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yes, yes, Yesu, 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 Yesu. Hurumia Bwana, hurumia Bwana, hurumia, hurumia Jehova, hurumia famokariandariabasa lika morantaika Yesu Kristo ikama bababarabash losha yetekerianda.
Bwana niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Bwana niguse,
Yesu Kristo Nazareti hai. Ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kufanya upya kwa jina la Yesu Kristo.
niguse, Bwana ukinigusa wewe nitakuwa.
Achilia kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana niguse,
Likamorantariabasa Yesu Kristo.
niguse,
Oh, Yesu Kristo, ingilia kati Bwana, ingilia kati mfalme mkuu, kwa jina la Yesu Kristo.
niguse, nitakuwa salama. Bwana niguse,
Weza wako katembee, gusa Bwana, gusa kwa jina la Yesu Kristo.
niguse,
Lishobosa Baba inderiabasaka, pokea kufanya upya Baba.
niguse,
Natukuza jina lako, natukuza jina lako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo funguka Baba, natukuza jina lako kwa jina la Yesu funguka.
nitakuwa salama. Moyo wangu, moyo wangu, moyo gusa moyo wangu, moyo
Bora mashabayata isebo ikariantarabasa Yesu Kristo, inaachilia Bwana nguvu yako, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Rash, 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 rash likamora basaba baba.
moyo wangu, gusa moyo Bwana, Bwana gusa moyo, moyo wangu, gusa moyo, Bwana gusa moyo, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, Bwana gusa moyo, Yesu gusa moyo wangu, moyo wangu,
Oh, inua mikono yako juu. Baba, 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 shakatoria basaka, kwa jina la Yesu funguka, pokea majibu. Bwana, ingilia kati, ingilia kati Bwana, yatosha yakamoria bosaka. Yesu Kristo, pokea, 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 pokea. Takatifu Mungu mkuu, takatifu Mungu mkuu, inaachilia mguso huo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea majibu, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru.
gusa moyo.
Ile kamba iliyofungwa kwako inaachilia, inaachilia, inaachilia kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe na mateso ya tena. Baba, nakutukuza Mungu, ninaachilia mguso huo kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Ramosha baba yata moria masaka. Yesu Kristo Nazareti wa Mungu aliye hai, inaachilia mguso wako, inaachilia mguso wako kwa jina la Yesu. Bwana, gusa mlima, moshi ukapate kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Rosha bayata
Likemoriabasika lishababababoshaboita kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naadhimisha jina lako, natukuza jina lako Mfalme. Inaachilia mguso wa Roho Mtakatifu kuanzia utosi hata miguu. Pokea kufunguliwa. Rashabayata linderiabasika likamoriabasaka moramashanda. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Bwana anafanya operation sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila teso, kila uonevu, achilia, achilia kwa jina la Yesu Kristo, achilia. Endelea kumwombea, endelea kumwombea. Baba, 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 lisha boranta yaba kwa jina la Yesu, pokea majibu. Baba, naachilia mguso wako, ninaachilia mguso wako, ninaachilia mguso wako kwa jina la Yesu Kristo. Weka mora mashanda likamo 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 saboria masika kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kumwombea hapo, endelea kumwombea, endelea kumwombea. Baba, naadhimisha jina lako. Sante Bwana, inamisha milima, inamisha milima Bwana. Mosa boria masika, gusa kwa jina la Yesu Kristo. Rika moria pasika, rika baba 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 baba, mosha bayata. Yesu Kristo Nazareti mokoribosa. Lima moria basaka, lima moria basaka, lima moria basaka, rosha baborianta, likeboria masaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, achilia Bwana. Ni wakati wa maachilio, ni wakati wa maachilio kwa jina la Yesu Kristo, pokea. Oh shababa linderia basaka mosha boria masika lika borianta lika borianta lika borianta mondarikaria basaka. Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, linaachilia Bwana mguso wako, linaachilia Bwana mguso wako, linaachilia Bwana mguso wako, linaachilia Bwana mguso wako kwa jina la Yesu. Kila teso, kila uonevu toeka, achia kwa Yesu aliye hai. Lika Maria basaka mosha baba like moriaba lishaporia masika kwa jina la Yesu Kristo pokea. Baba, nainua jina lako, nainua jina lako Mungu kwa jina la Yesu Kristo pokea. Lika moriaba lora mashaba. Baba, nakupa sifa, Baba nakupa utukufu, Baba nakupa sifa, Baba nakupa utukufu kwa jina la Yesu. Kazi zako adui leo ni mwisho. Kazi zako adui leo ni mwisho. Kazi zako leo ni mwisho. Kazi zako leo ni mwisho. Kazi zako leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, nakuadhimisha Mungu, ninaachilia mguso wa Roho Mtakatifu ukatembee kufungua na kufanya upya. Rika moria basika, rika moria basika, rika moria basika. Oh shababa, oh shababa, rosha borianda. Baba, nakutukuza Mungu, ninakuinua Jehova, ninakutukuza Mungu, ninakuinua Jehova kwa jina la Yesu Kristo pokea. Baba, ninaachilia mguso wako, ninaachilia mguso wako. Rosha baborianda likeborianda rabasaka, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Rashabayata linderiabosaka, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mondarika rabashaka, katika jina la Yesu Kristo pokea kwa jina la Yesu Kristo. Rika moria basaka, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia mguso wako, naachilia mguso wako. E Bwana, gusa, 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 fungua, gusa, fungua Bwana, gusa, fungua kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamba zilizofungwa kwake zinateketezwa kwa moto. Baba, nakutukuza Mungu mkuu, ninaachilia mguso wa Roho Mtakatifu ukatembee kufungua na kufanya upya. Baba, mosaborianda likeborianda riabasaka likamoribo sabayata Mondarika moria bosaka. E Bwana, ni wakati wa kufungua, ni wakati wa urejezo, urejezo wa uzima na uponyaji. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Lika moria basaka. Yesu Kristo Mwokozi, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakutukuza Mungu, ninaachilia mguso wako, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Lika moria basaka, linderia basaka, kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakutukuza Mungu, ninakuinua Mfalme, ninaachilia mguso wako. Subiri hapo Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaachilia mguso wako, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Moshabayatandariabasika, kwa jina la Yesu Kristo, funguka, pokea uzima. Ninakutukuza Mungu mkuu, ninakutukuza Mungu mkuu, ninakutukuza Mungu mkuu. Ndiyo, utukufu ni wako, uweza ni wako, kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila kazi za adui, ninafungulia baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaachilia mguso wa Roho Mtakatifu ukatembee kufungua, kufanya upya kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Mfalme mwema, ninakutukuza Mungu uliye hai. Likamoria pasaka, kwa damu ya Yesu Kristo pokea. Mondarikariabasika lindariabasaka matarianda mondorikoriabosaka. E Bwana, e Bwana, utukufu ni wako, uweza ni wako, kwa jina la Yesu Kristo. Rikamorabashanda likeboria masika. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, fanya upya Bwana, fungua Bwana, fanya upya Jehova, kwa jina la Yesu Kristo pokea. Randaria basaka likemoria bosaba indaria basaka yata. Roho Mtakatifu motandarikandarikandarabasa likemoria bosaka, kwa jina la Yesu Kristo pokea. Baba, nakutukuza Mungu mtakatifu, ninainua Bwana jina lako. Sante Bwana kwa uweza wa ajabu na utukufu upitao, kwa jina la Yesu Kristo pokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamba zilizokufunga zinakatwa leo, zinakatwa leo, zinakatwa leo. Kamba hizo zinakatwa leo, kamba hizo zinakatwa leo, zinakatwa leo, zinakatwa leo, zinakatwa leo, zinakatwa leo, zinakatwa leo. Toka, achia, usirudi tena kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru kwa pendo lako, ninakushukuru Bwana kwa huruma zako, ninakushukuru Bwana kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Kila namna ya wingu ambalo adui amelizungusha juu ya maisha yako linafutwa leo, linafutwa leo, linafutwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Naomba simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Bado tupo uweponi mwa Bwana. Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa, Bwana yuko mahali hapa kutuhudumia, Bwana yuko mahali hapa kutuponya. Riko moria basaka. Baba, tunakupa sifa, Baba, tunakupa utukufu. Uinuliwe Bwana kwa uweza wa ajabu katika jina la Yesu. Hebu sikia, yuko mtu anasikia maumivu kwenye miguu yake, miguu kwenye nyayo hapa inavuta namna hiyo. Kimbia mbele tuweze kuomba na wewe. Yuko Bwana kutuhurumia, yuko Bwana kutuponya, yuko Bwana kutufungua. Haleluya! Simama hapo, simama hapo, simama hapo. Bado nasikia mwingine, nasikia mwingine, unasikia maumivu kwenye shingo yako upande wa kulia, maumivu kwenye shingo yako upande wa kulia. Kimbia mbele tuweze kuomba na wewe. Tunaye Bwana, Bwana mponyaji. Maumivu kwenye shingo yako upande wa kulia, kimbia mbele tuweze kuomba na wewe. Yuko Bwana mponyaji, yuko Bwana tupendaye sana, yuko Bwana atuhurumia. Ramo shabayata likeboria masika. Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Inua mikono yako juu, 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 inua mikono yako juu. Yuko mwingine watatu, una siku kama tatu umepitiwa na hali ya kukosa amani isiyokuwa ya kawaida, umekosa amani. Naomba kimbia mbele tuweze kuomba na wewe. Yuko Bwana kutuhurumia, Yuko Bwana kutuponya. Fanya haraka tuweze kuomba na wewe. Tunaye mfalme wa amani, jina lake Yesu Kristo. Umekosa amani, ziko siku kadhaa zimepita kwako. Yuko mfalme wa amani, jina lake Yesu Kristo. Yuko mfalme wa amani, jina lake Yesu Kristo. Kimbia mbele tuweze kuomba na wewe. Yuko Bwana, amani yako inarejea mara, amani yako inarejea mara. Yuko Bwana atuponyaye, yuko Bwana atufunguaye. Baba nakupa sifa, Baba nakupa utukufu, Baba nakupa sifa, Baba nakupa utukufu. Sante Bwana kwa ajili ya uweza wako. Sante Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Baba ninakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Ninaomba Roho Mtakatifu sasa hudumia watu wako, hudumia watu wako hao, ukafanya operation na wasiwe na mateso tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amani ya Bwana ipite fahamu zote, ikashuke juu yako na uwe huru kwa jina la Yesu Kristo, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo, uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Ile kamba ya mwovu iliyofunga kwako inakatwa leo, inakatwa leo, inakatwa leo, inakatwa, inakatwa kwa jina la Yesu Kristo, inakatwa kwa jina la Yesu Kristo, inakatwa kwa damu ya Yesu Kristo, inakatwa kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia, toka, fyatuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, haya, uliyesalia, uliyesalia haraka, uliyesalia haraka, haraka, mwachie kwa jina la Yesu Kristo, mwachie kwa damu ya Yesu Kristo. Fyatuka, mwachie. Baba, nakutukuza Mungu kwa uweza wako, Mfalme wa amani, amani yako ipite fahamu zote, ikashuke juu ya mtumwa wako kuanzia utosi hata miguu. Pokea amani ya Bwana ikajae kwako. Rasha bayanda likemoriabosika romo shabaita likemoriabasaka romo sabaita. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakutukuza Mungu kwa uweza wako, utukuzwe Bwana kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ninaachilia mguso wako Roho Mtakatifu ukatembee kufungua na kufanya upya. Ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kuwekwa huru. Baba, nakutukuza Mungu, ninakutukuza Bwana kwa uweza wa ajabu, ninakutukuza Mfalme kwa utukufu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Kila kamba zilizofungwa kwako, hizo kamba zinakatwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Uwe huru kwa jina la Yesu Kristo, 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 uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe na mateso tena, usiwe na mateso tena, usiwe na mateso tena. Moshabaya tandariabasika likamorabashanda roramashabayata likamoriabosika, kwa jina la Yesu funguka. Baba, nakuinua Mungu, ninakuinua mfalme mwema, ninakuinua mfalme utukufu, kwa uweza wako wa ajabu, kwa uweza wako wa ajabu. Damu hiyo, damu hiyo, damu hiyo, damu hiyo, damu hiyo, damu ikakutakase, damu ikakufungue kwa jina la Yesu, uwe huru. Asante Mungu mkuu, asante Bwana kwa ajili ya uweza wa ajabu. Baba, nakupa sifa, Baba, nakupa utukufu, maana ulidhihirishwa kuziharibu kazi za shetani. Asante Bwana, maana unatenda. Fungua, weka huru kwa jina la Yesu. Rashabayata linderiabosaka moramasabaita likemoriapo, kwa jina la Yesu funguke. Mungu mkuu, Mungu uliye hai, Mungu mkuu, Mungu uliye hai. Sante Bwana kwa ajili ya moto wa Roho Mtakatifu. Sante Bwana kwa ajili ya moto wa Roho Mtakatifu. Unapenya moto huo, unapenya moto huo, unapenya moto huo, kuanzia utosi hata ya miguu, unapenya kwenye miguu, unapenya kwenye vifundo vya miguu, unapenya kwenye magoti, unapenya kila eneo. Funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru, usiwe na mateso ya tena. Baba, nakutukuza Mungu. Sante Bwana kwa ajili ya uweza wa ajabu. Sante Bwana kwa ajili ya utukufu upitao. Uinuliwe Mungu, uinuliwe Mfalme. Maumivu hayo yalinyamaza kimya kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, uwe huru. Mungu mtakatifu, Mfalme, amani yako Bwana ipitayo fahamu zote Ikahifadhi, ikafungue Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ninamleta mtumwa wako mikononi mwako, kile ambacho kimemkosesha amani, naomba sasa amani ikashuke kutoka kwako. Maana amani yako ni amani zaidi ya amani zote, na ndio maana wewe Bwana ndiyo mfalme wa amani. Ninaomba amani yako Bwana ikashuke, ukamjaze furaha na amani, na Bwana ukampe majibu juu ya hitaji lake kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila teso likaachilie kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Naomba inua mikono yako, weka mikono yako yote kichwani, weka mikono yako yote kichwani. Bado tupo uweponi mwa Bwana. Bwana bado anatuhudumia, Bwana anatuhudumia, maana yeye ni Mungu, Mungu aliye hai, Mungu anayetupenda. E Mfalme mkuu, Mungu aliye hai. E Bwana, tazama watoto wako wameweka mikono yao juu ya vichwa vyao. Baba, ninaomba mtembeo wako ukatembee juu ya kila mmoja. Umesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mikono hiyo wameweka juu yao. Baba, ninakusihi Mfalme, kama kuna kifungo chochote, kifungo hicho kikatike sasa, ikang'oke kwa jina la Yesu. Na Mungu mtakatifu ukang'arize nuru yako, giza likatoweke, maana nuru yang'aa gizani, wala giza likuiweza. E Bwana, ninaomba mfalme mwema, tembea katikati yetu, tembea tuhudumie, tembea tuponye Bwana, tembea tufungue Mungu. Ninaomba nguvu hiyo Baba, ninaomba nguvu hiyo mfalme, ikashuke na kutembea, ikashuke na kutembea juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu, juu ya kila mmoja kwa damu ya Yesu, juu ya kila mmoja kwa Roho Mtakatifu, juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu. E Bwana, katika wale ambao wameweka mikono juu yao, yuko mtu anasikia mgongo wake unauma. E Bwana, ninaomba pale alipoweka mikono yake Mungu, nguvu yako ikatembee juu ya uti wa mgongo huo, sasa ukafunguke, sasa ukafunguke. Maumivu nyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia maachilio yako Roho Mtakatifu, tembea Bwana, atamia, tunza, linda